Mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki amethibitisha atajiunga na klabu inayovaa jezi zenye rangi nyekundu na nyeupe baada ya kumaliza mkataba wake na mabingwa wa soka nchini Uganda Vipers Sports Club. Manzoki anatajwa kuwa kwenye mkakati wa kujiunga na Simba Sport Club ya Tanzania ambayo msimu ujao imedhamiria kurejea ama kuweza kurejesha heshima ya taji la ligi kuu walioipoteza kwa watani zao Young Africans, huku wakitolewa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports of Federation Cup. Mshambuliaji huyo mwenye uraia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe kwa kutaja rangi. Manzoki ameandika red and white, yani nyekundu na nyeupe. Inadaiwa kuwa Manzoki ambaye ni mzaliwa wa DR Congo ameshawasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha taratibu wa kujiunga na Simba Sport Club, huku ikitajwa kuwa mrithi wa nafasi ya mshambuliaji kutoka Rwanda Meddie Kagere. Kwa hivyo kile kitu ambacho ameweza kukifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, bana ameweza tu kutushushia jezi yenye nambari 9 mgongoni ikiwa na rangi nyekundu. Hiyo jezi sio ya Simba Sport Club, lakini ni jezi ambayo alikuwa akiitumia, and then akaandika hivi, akaandika CM9 afu akaweka red and white. Hapo hivyo akaweza kutagi tu baadhi ya vitu mbalimbali, lakini kwa kujiongeza tu zaidi hapa tunatambua kwamba klabu ambayo ilikuwa inamtaja mchezaji huyu ama tetesi zilivyokuwa zinasema kuhusiana na mchezaji huyu ambaye basi ndo mfungaji bora ligi Uganda, Cesar Lobi Manzoki, ambapo kwa alichokiandika yeye basi tunaona kwamba kabisa ameashiria kwamba ni kwamba anakuja Simba Sport Club kwa kuweka ile red and white. Kwa hivyo tunaamini basi atatua Msimbazi kwa viashiria tu hivi ambavyo ameweza kutuonyesha ama kutudokeza kupitia ukurasa wake Instagram. Kwa hivyo basi yale ambayo tumeyaleta kama tetesi yameshaweza kufika katika asilimia 80. Bado 20 tu tutawatambulishia kwamba Manzoki is red and white. Yeye mwenyewe ameshindwa kuvumilia, ameanza kutuletea udambwi udambwi kama huo wa kuweka watu. Unajua huko alipokuwa alikuwa anavaa red and black, lakini kwa hapa kwa kutuwekea white and red tunathibitishiwa kwamba ni Simba Sports Club wanaovaa red pamoja and white. Huko alipokuwa klabu ya Vipers ya Uganda basi hawavalii red na white bali wanatumia jezi za black and red. Kwa hivyo tunaamini basi lolote linawezekana, chochote pia kinawezekana. Dropisha comment yako hapo niambie unazungumziaje swala zima la kutoka kwa mchezaji huyu ambaye amechukua Golden Boot ya ligi kuu ya Uganda. Wewe unazungumzia vipi? Je, ni sahihi yeye kwa wakati huu Simba Sports Club wanapohitaji kurudisha heshima yao, ni sahihi yeye kuja kukeep nafasi ya Meddie Kagere? Utaniambia hapo chini kunako comment section kwamba huyu atachukua nafasi nzuri kabisa ya Meddie Kagere ama vipi? Lakini tunaamini kwamba ataweza kuwa ameweza kuongoza gurudumu la kule Uganda. Uganda tunajua pia ligi yao ni ligi ambayo iko konki kabisa. Kwa hiyo tunaamini pia atakuja kufanya vitu vizuri kwa hapa Tanzania kama tu basi dili lake linaweza likafanikiwa. Kwa hivyo kwa maana kwenye usajili mambo ni mengi sana. Lakini pia alishafika Dar es Salaam kuweza kumalizana na Simba Sport Club. Sasa mrejesho tutakuletea tena akiwa amekuwa kabisa verified, tutakuletea hapa, lakini endelea kuweka kichwani kwako kuhusiana na hilo. Rehema Kavishe langu jina, na hii hapa ni Dream Online TV.